Atajitambulisha majina yake, lakini utamfahamu yeye ni nani na anatokea chombo kipi, ila ameibuka kinara. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Thobias Mwanakatwe, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe na Guardian kutoka mkoa wa Singida. Leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea tuzo za umahiri wa kuandika habari zinazohusiana na mradi wa shule bora. Kimsingi, kwanza naishukuru serikali ya Uingereza pamoja na serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo imeweza kutupatia tuzo hizi ambazo ni za muhimu sana hasa kwa sisi waandishi wa habari. Na kwa mkoa wetu wa Singida tumeibuka washindi waandishi wawili. Kwa kweli ni jambo la kupongezwa na tunawapongeza pia viongozi wetu wa serikali ya mkoa wa Singida ambao kimsingi wameboresha miundombinu ya elimu, ambao sisi tumekuwa tukiandika habari hizo ambazo zote zimetuwezesha sisi kuweza kupata tuzo hii.
Asante sana, lakini sisi tunakupongeza. Hii tuzo ilikuwa ni ndoto yako au ndio imeibuka tu?
Kimsingi haikuwa ndoto yangu, ila tu juzi ile nikapigiwa simu kwamba nimekuwa ni mmoja wa washindi ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kupata tuzo hii. Nawashukuru sana.
Labda kwa kuhitimisha, wewe unajisikiaje?
Kimsingi najisikia furaha sana kwa kupata tuzo hii, hasa ikizingatia kwamba mimi nina takriban mwaka mmoja na nusu tangu nimehamia katika mkoa wa Singida nikitokea mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuzo hii ni fahari sana kwangu na ni fahari kwa waandishi wangu, na vile vile nampongeza viongozi wangu kwa maana ya mhariri mtendaji Beatrice Bandawe pamoja na mhariri wa habari Salome Kitomali ambao wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kutoa habari ambazo ndio zimewezesha mimi kuweza kushinda tuzo hii.
Asante sana, karibu tena Snada TV.